Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hakuna kiongozi yoyote atakayetokea duniani akawa ni mwenye kuwaongoza watu na watu wakaridhika naye wote. Kuna watakaompenda, kuna watakaomchukia, kuna watakaoridhika, kuna watakaokataa. Hivi ndivyo wanadamu walivyo. Ikiwa wanadamu wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa pumzi, akawapa riziki, akawapa macho, akawapa afya, akawapa kila kitu ambacho wanacho, na wao hawaridhiki na wao hawafuati maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuja kuwa mwanadamu mwenzao? Lakini sisi kama Waislamu tuna maelekezo tuliyoelekezwa na dini yetu, namna gani pale tunapokuwa na viongozi wanatuongoza na kuna baadhi ya mambo ikawa sisi na wao hatuendi sawa, tufanyeje? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, man kariha min amirihi shay'an, yule atakayekuwa ni mwenye kuchukizwa na jambo kwa kiongozi wake, falyasbir, asubiri mtu huyu, asifanye fujo, asitoke barabarani akafanya maandamano, asifanye migomo, awe na subra. Fa innahu man kharaja min as-sultani shibran, kwani hakika atakayetoka katika toa, katika maamrisho, katika maelekezo ya kiongozi wake shubiri moja tu, mata mitatan jahiliya, atakufa kifo cha kijahili. Ndugu zangu katika imani, hii ni tahadhari, haya ni maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Tunapokuwa na viongozi wetu na serikali zetu, ni lazima sisi kama Waislamu tuwe wa kwanza kuwa mfano bora wa kuzitii hizi serikali, na inapotokea kuna mambo ambayo haturidhiki katika serikali hizo, hatukufundishwa sisi kufanya migomo, hatukufundishwa sisi kufanya fujo, hatukufundishwa sisi kufanya vitu vya ajabu ajabu, bali sisi tumefundishwa tuwe na subra, na kama kuna mazungumzo baina yetu na viongozi wetu katika njia nzuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa tahadhari, mtu atakayetoka katika zile amri za kiongozi akaenda kinyume hata kwa shubiri moja tu, huyu atakuja kufa kifo cha kijahili. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na viongozi bora, na Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wenye kwenda kinyume na viongozi wetu tukafa katika kifo cha kijahili. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.